Kamechomoa. Kwa hiyo tunafanya nini Kidawa? Mimi nadhani video ya kwanza tuanzie kwako Bi Kachala.
Unasemaje wewe?
Wewe ndio ufungue dimba, uwe wa kwanza kurekodi hiyo video ya utupu. Sasa mbona unanitazama kwa hasira Bi Kachala? Au nimekosea? Wewe unatakiwa kufanya video ambayo itakuwa kama mfano kwa watu wengine. Ina maana tukiwapata hao mabinti tunaonyesha tu video kwamba jamani mnafanya hivi na hivi, anapata hela yake anaondoka, kuliko kusema tu sijui tutafute mabinti wafanye. Mabinti wenyewe ndio hivi unavyoona mcharuko, hawaelewi kabisa, mguu ndani mguu nje, tutapata shida kuliko turekodi kwanza ya kwako Bi Kachala iwe kama mfano. Bi Kidawa, unajua wewe sometime unakuwa kama mwehu eh?
Unanitukana ujue.
Wewe ni mwehu kwa sababu haiwezekani. Yaani mimi tena bosi mwenye ishu unataka nijirekodi hivyo? Umekuwa mwenda wazimu. Mchongo huu nimekuita tu ufanye kama mtu tu wa karibu, nimekupa mchongo, unaanza kujitia kwamba wewe mjuaji. Yaani mimi nijirekodi? Hebu ni shika adabu yako wewe. Halafu Samu mpenzi wangu atanionaje? Nijirekodi mimi, Samu atanionaje? Samu anaingiaje tena kwenye huu mchongo Bi Kachala? Samu anaingia vipi? Atazionaje kwani yeye anahusika? Hizo video tutamuonyesha yeye, hazimuhusu. Bi Kachala, nimekwambia ufanye video ya mfano bwana. Huo mfano ndo tutautumia kuwashawishi mabinti wengine wafanye, kuliko kuwaambia tu kichwa kichwa, fanyeni fanyeni, hawatafanya. Wewe umeona mwenyewe binti hapa katukataa. Kwa nini sasa unaanza kuniambia mimi sijui na kudharau sijui nini na nini? Achana na Samu. Samu yeye ni mpenzi wako ndiyo, lakini kwenye mambo ya biashara haya lazima tufanye kitu kizuri, na kitu kizuri kinatakiwa kianzie kwetu sisi wenyewe. Bi Kidawa, mimi sioni kama hiyo video ina maana. Haina maana yoyote, ila wewe tu sijui na huruka zako unataka tu mimi nijirekodi. Yaani nia yako wewe tu mimi nijirekodi. Sasa mimi nimekwambia hivi, mimi nimekuita hapa kama bosi wako, nimekupa kazi ya kutafuta kila binti mmoja utakayempata kufanya kazi, nitakulipa milioni 1. Nenda katafute hiyo mabinti 20. Kuhusu hiyo video achana nayo, achana na video mimi kujirekodi, mimi siwezi kujirekodi. Na huko nje kwenye hiyo kampuni hawataki video za mabibi. Mimi nishazeeka, wanataka watoto 2000. Mimi sijasema video kwa sababu ya kusudi ya kupelekwa huko nje kuuzwa, hapana. Video utakaorekodi wewe itakuwa kama mfano Bi Kachala, hebu nielewe, itakuwa kama mfano ili ukimpata binti unampa maelekezo tu na kumuonyesha mfano kwamba umeona hivi, ufanye kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi angalau kuliko kuongea naye tu kwa mdomo, ataona kama ni kazi ngumu ambayo hajawahi kuifanya. Fanya hiyo video bwana Bi Kachala. Nielewe, mimi kazi nitafanya, nitatafuta mabinti kwa hali na mali, nihakikishe nawapata, lakini hiyo video lazima ifanyike. We nawe uking'ang'aniaga kitu chako Kidawa, king'ang'anizi. Haya sawa, nitaifanya hiyo video, usiwe na wasiwasi, nitaifanya. Haya, we mabinti hao utawapata wapi? Maana hii issue inatakiwa ifanyike ndani ya siku 3, mabinti wapatikane na video zishutiwe haraka iwezekanavyo. So dakta, hayo ndo mambo sasa Bi Kachala. Hata mimi utakuwa umenirahisishia kazi kwa sababu sitakuwa na maelezo mengi. Nitamuita tu binti, namuuliza unataka kazi hutaki? Akisema anataka, namuonyesha mfano, akikubaliana nao basi anakuja kufanya kazi. Maelezo yanakuwa ni machache kuliko kumuita binti tu hapa hajui anachokifanya, baadaye ndio hivyo mnakimbiana. Kwa hiyo Bi Kachala, kama video nitaipata ya kwako nitashukuru sana. Halafu kuhusu kuwapata hao mabinti, leo tunaenda club leo. Ehe, kama kawaida yetu. Okay, basi mimi kazi yangu nitaianza leo leo huko klabu. Najua klabu nitakutana na mabinti kibao wasiokuwa na kazi, wanaopenda hela, wenye tamaa. Nitawapata huko.
We dogo, unajisikiaje kuja kumvurugia mwanamume mwenzio huba lake tena bila aibu? Walala na mke wangu usiku kucha hadi asubuhi, na asubuhi na waandalia chai mimi mimi. Unajisikiaje rohoni kwako? How do you feel, my friend? I'm just feeling good. Sioni kama kuna shida. Na wewe unajisikiaje kulelewa na mwanamke ambaye unashindwa kumhudumia kitandani? Mwanamke wako ameshanieleza kila kitu kwamba hujui mambo brother, you don't know anything. Unaenda kitandani unamrusha tu rusha tu huku na kule, dakika 2 tayari ushalegea. Alo, you are too lazy brother. Bi Kidawa amenieleza kila kitu, wewe ni mvivu. Hajaongopa, ni ukweli mtupu. Mie nenda raundi moja tu nshalegea lege lege, na nkishalegea hivyo Tayari yeye hunifokea. Saa zile kelele anazonifokea zile lelelele lelelele, huku babu mjomba ndo hulala hulala fofofo, haamki tena hadi siku 2 au 3. Sasa sioni kama kuna haja ya kunilaumu. Usinilaumu mimi, unatakiwa kumlaumu mwanamke wako. Mimi nimetafutwa tu na hii kazi nafanya kama official way, kwa sababu nalipwa, kuna potential naipata kila siku, nalipwa milioni 1. Kwa hapa nipo kazini brother. So sitaki vurugu, sitaki ugomvi na wewe. Wewe kama una dukuduku lako nenda kaongea na mwanamke wako, sio mimi. Alo, kwa hiyo Bi Kidawa yuko tayari kulipa milioni 1 kila siku kwa sababu ya mkongojo. Bro, mimi nikushauri tu, bora ukatafute kazi ya kufanya, kwa sababu mi nadhani hapa utazeeka, hapa utapoteza muda wako bure tu. Huu mwanamke tayari hana mpango na wewe, atakufanya tu hapa ndani kama kijakazi, na utafanya kazi kama mwehu kila siku. Utafanya kazi, utanipikia chai, utanipikia chakula, mi nitakula. Kwa sababu tayari mimi nishamnogesha kitandani, mi fundi. Kwa hiyo bro, yani kama mimi unanichukia, utazidi kunichukia zaidi kama utaendelea kuishi hapa. Ni heri tu uondoke. Swala la kutoka hapa hilo haliwezekani. Siwezi kurudi tena kwenye maisha magumu yale. Nilikuwa bichi boy, mi ni mlegevu. Ishu ya ulegevu sijaanza leo, toka kitambo. Siwezi kufanya kazi ya nginja nginja mie. Ndio maana napenda kulelewa. Hapa nakula milo hii mitatu, asubuhi, mchana, jioni. Nilikuwa bichi boy mie, kutwa nzima nashindia madafu. Leo napata sehemu ya kula niondoke. Aka hapa siondoke. Tutabanana hapa hapa, liwalo na liwe. Bwana fresh bwana. Mimi nimekushauri tu. Wewe ukiona maisha hapa ni mazuri hamna noma, baki. Ila mimi hapa nipo kazini, sitaki kubuguziwa kabisa. Usije ukanivuruga nikakuvuruga. Unaomba uniache na maisha yangu. Wewe kama utaendelea kuishi hapa, ishi maisha yako kama kawaida, lakini don't disturb me. Nipo kazini. Na nikiwa kazini mimi nakuwa serious sana. Sitaki ujinga. Umeambiwa uniandalie chakula leo. Niko chumbani hapa, kikiiva utanistua. Alo, niliambiwa zamani kuwa uyaone, nikadhani ni magorofa, kumbe wala si magorofa, vitimbwi vya dunia. Mke naliliwa, halafu kupika na pika nampikia mwanamume mwenzangu. Nishalegea. Nalegea mimi.
Kitundu hapa Black America. Naona watu wametaradadi ngwinde ngwinde, mishangazi kama yote, Bikachala na kuona mshangazi wa taifa. Samcheupe Kibenteni, zela kutega mishangazi. Guram wapi bosi Guram? Ashika makende, kashika makende, kashika makende, shika makende, gusa makende, kamata kende, gusa makende, kende mbwe kende nde makende kende ngembwe makende, oh, mama makende, bame makende, ai kula makende, shika makende, kashika makende, shika makende, gusa makende, kamata kende, gusa makende, kende mbwe kende nde makende, kende ngembwe makende, oh, mama makende.
Bikachala, jioni ya leo naona una vibe sana kushinda siku zote. Vipi? Umeokota dodo nini?
Najikuta tu na vibe la kurukaruka kucheza, yani natamani hapa nisimame nicheze nimalize hamu zangu zote. Halafu kuna baadhi ya watu mimi nikiwaonaga hapa ba Guram, yani najikuta tu nina furaha, yani nakuwa na shamla shamla isiyokuwa ya kawaida. Hasa sasa yule kijana kule nyuma, umemwona eh? Anaitwa Sam Cheupe. Yani yule kijana nikimuonaga hapa nakuwa na shamla shamla isiyokuwa ya kawaida, sijui kwa nini, sijui ni mapenzi tu, nampenda sana yule kaka. Ko, mbona unanicheka Guram?
Unapenda sana mboga Bikachala. Hizi mboga zitakufilisi. Hawa watoto hawanaga kazi mjini hawa. Ni kutegatega hivi wa mama nini mishangazi. Akiokota mshangazi ndio hivyo, umlee umpe hela.
Sasa Bi Kachala, nadhani unataka kujiingiza kwenye mtego wa yule kijana. Yule kijana ndo kazi yake yule. Yule anafanya official work. Ukiingia kichwa kichwa utatoka hivyo hivyo kichwa kichwa. Lazima akukwangue hela zote.
Kwa yule Sam Cheupe nimejipanga. Mi nishajipanga Gulam. Niko tayari kwa lolote lile. Na tayari nishaanza process za kumdaka. Yule ni wangu. Mimi mwenzako siogopi kufilisika. Siogopi sijui kukwanguliwa hela, kuchunwa. Niko tayari. Mimi pesa zangu hazina kazi, sina familia kusema sijui ni labda nasomesha, sina mtoto wa kusomesha. Nipo tu, hela zimekaa benki hazina kazi. Sasa nimepata kijana, nikipata kijana kama yule wa kuzitumia hela zangu, mimi mwenyewe nitakuwa na furaha.
Hela zinakuwasha wewe. Unawashwa na pesa Bi Kachala. Anyway, whatever you choose. Wewe mwenyewe unavyotaka kufanya, hela ni za kwako, enjoy life. Enjoy life. Vipi kuhusu mchongo sasa? Maana mimi nimesogea hapa mezani kwako ili niulizie michongo. Hivi vingine nimekuja kujiongeza tu ili mradi nijue ni kitu gani kinaendelea kuhusiana na mapenzi yako, mahusiano na furaha yako ya maisha. Vipi kuhusu kazi?
Kazi inaenda vizuri Gulam, na tayari tushaanza mipango ya kazi. Nimeweka mawakala kibao wa kutafuta mabinti ambao tutawatumia kwenye kazi. Kwa hiyo kazi itaenda vizuri kuanzia leo, nadhani usiku wa leo tutaanza kurekodi video baadhi.
Good, safi sana. Kashika makende. Kashika makende, shika makende.
Sasa binti, issue ndo kama nilivyokuambia.
Gusa makende.
Unarekodi video yako, ukishamaliza kurekodi tu unapewa pesa yako cash hapo kwa papo bila kuchelewesha. Ukishamaliza kushuti tu hela yako iko mezani na kusubiri. Na video hazitakuwa zinaonyeshwa hapa, zitakuwa zinaonyeshwa huko nje. Hakuna mtu yeyote atakayeona, atakayejua kwamba wewe umerekodi video ya utupu. Hakuna. Mimi niko tayari madam, siwezi kuacha pesa hiyo ya bure. Halafu samahani, nitakuwa mimi peke yangu tu au tuko wengi? Hebu ngoja kwanza binti, yule mkaka kashaanza kunivuruga. Sam kashaanza kunichanganya jamani.
Kashika makende.
Sam mbona anabigijula viuno vile jamani?
Kashika makende, shika makende.
Sam ananichanganya.
Gusa makende. Kamata kende. Gusa makende, kende mbwe, kende makende, kende mbwe, makende, oh, mama makende.
Ko? Bikidawa ndo kaenda kucheza na shemeji yake. Bikidawa. We Bikidawa.
Bame makende.
Bikidawa shemeji yako huyo.